Baba na mama kufa si kwamba wamekufa wao wanataka kufa au wao hawataki kufa. Hapana, yao yashakamilika.
Mimi maisha yangu nitajipangia mwenyewe. Hiyo sijui kuniuza sijui vipi. Hiyo mimi mwenyewe maamuzi yangu. Ila
Kwani wewe ndo unaenda kuishi na huyo mwanamume? Mimi si ndo nataka naenda kuishi na mwanamume huyo.
Ni washirikisheni nyinyi afu naona kama mimi zezeta nitawapa shilingi 1000 ndo mgao. Shifa. Shifa.
Abe kaka.
Tuna kaa ndani, njoo tuongee. Njoo na kiti.
Sawa, nakuja.
Inawezekana kabisa. Njoo tuongee kabisa. Mwite na nani? Mwite na nani na Feti. Amwambie aje.
Feti.
Mwite na Feti.
Feti.
Abe dada.
Njoo.
Njoo wai. Nina kitu amazing hapa.
Kaka. Hicho kitu kaka. Kama kanacho.
Sio na kanacho nina yani nina masanacho. Vipi?
Safi.
Umeamkaje?
Nimeamka salama sijui wewe kaka.
Na siku hizi kama tunalingana vile, hujui kama umekutana na kaka hata salamu kusema kaka shikamo. Kweli?
Kaka si tumeonana asubuhi.
Nimeshasahau.
Una mambo mengi wewe.
Wewe acha tu mpaka yanaumiza kichwa. Sasa wadogo zangu, hapa nimewaita kwa swala hili moja.
Aha. Moja.
Na hili swala naweza nikasema kwamba ni amazing issue official kwenye familia hii.
Swala gani hilo?
Swala gani tena kaka?
Yani kwa lugha nyingine mimi ndo kaka hapa wa nyumba hii.
Ni kweli.
Ngoja nivue na kofia kabisa ili niongee mnione vizuri na miwani nipunguze.
Du. Vinakuelemea.
Inanielemea, inawezekana ujumbe ukashinda kukamilika.
Haya bana, tueleze hicho kitu.
Sasa
Hapo hapo inakaa.
haikai. Sasa mimi nishatangulia kusema kama kaka yenu.
Una mambo.
Ndio.
Mnajua kabisa hili swala la baba na mama kufa si kwamba wamekufa wao wanataka kufa au wao hawataki kufa. Hapana, yao yashakamilika, yani yashamalizika. Kwa lugha nyingine, siku zao zote Mwenyezi Mungu ashazifunga. Katuachieni kibanda hichi.
Ndio kaka.
Wamejitahidi kokote kote, wametuachia kibanda hichi, kibanda cha ulisi. Sasa kwa maisha yanakoelekea yanakokwenda, mimi nimekaa nikachanganywa ubongo wangu, nikaona hiki kibanda bora ni tukiuze, tukipige bei. Au mnasemaje?
Yaani unamaanisha nataka kuuza hii nyumba, si?
Haswa haswa, wewe umenielewa.
Du kaka. Hapana, hilo haliwezekani kabisa. Kuuza nyumba? Afu tuenda kukaa wapi sasa? Kwa hata tukapange kule eti tuna nyumba ya kwetu afu tukapange kule sehemu nyingine. Linawezekana vipi sasa? Hilo haliwezekani kaka.
Kaka, ukisema hivyo unakosea kwa sababu hata sisi pia tuna haki. Wazazi wako wewe ni wazazi wetu sisi. Sasa iwaje unasema unauza sijui nini? Alafu sisi unatoka katika fungu gani? Labda nikuulize tu kitu kakaangu. Hapo ulipo hauna kiwanja, hauna nyumba. Ukiuza hii unaenda kukaa wapi?
Ukipewa pesa unaweza kwenda hata kwa Mzee Mbigili ukapanga.
Amna. Hiyo akili potofu kakaangu, samahani kama nitakosea. Ila hii nyumba haiuzwi. Itabaki kuwa hapa hapa, isifanye chanzo kisa wewe ni kaka mkubwa wa hii familia. Haiwezekani kabisa. Hapo ulipo hauna kiwanja, hauna nyumba, hauna godoro hata kitanda. Unataka kuuza hii nyumba, unafikiri kupanga utaweza kweli kaka? Fikiria alafu ndo uuze hii nyumba. Sawa eh? Alafu hii nyumba hapana kabisa.
Mdogo wangu Feti, angalia nisije nikabadilisha maamuzi ya kuuza nyumba nikakuuza wewe, kwa sababu wewe ujue ni mdogo wangu halafu wa mwisho kabisa. Unapokuja kwenye maamuzi ya kwangu mimi inabidi uniheshimu. Inabidi ujue hii ni sauti ya kaka, sio sauti ya nani nani. Mimi sio mdogo wako. Mimi haya maamuzi nimeyapitisha. Msitake niamue kama ninavyotaka mimi. Tieni sheria bila shuruti. Hiyo kauli ya polisi. Huko umeshanielewa?
Mimi maisha yangu nitajipangia mwenyewe. Hiyo sijui kuniuza sijui vipi. Hiyo mimi mwenyewe maamuzi yangu. Ila hapa nyumba haiuziki kaka.
Maamuzi yako. Au sio?
Yaani haiuziki.
Usipende nyinyi. Usipende nitumie madaraka ya kaka, nitakufanya kitu kibaya Feti. Feti. Naomba unyamaze. Tena funga mdomo wako. Wewe unanielewa?
Kaka, hilo haliwezekaniki. Haliwezekaniki tuuze nyumba hapa, twende tukapange nyumba nyingine kule. Tuanze kubabaishana sio hela ya kodi sio nini. Wewe unadhani ukiuza hii nyumba ndio hela utabaki nazo mpaka lini sasa? Utatumia zitaisha.
Sio kuuza hii nyumba, mkishapata pesa mnaenda kuolewa. Inatakiwa nyinyi mkaolewe, mkakae na waume zenu, sio kukaa mnabanana na kaka yenu. Kaka yenu hapa mimi nimeachiwa nyumba ya urithi ili niitawale mimi kama mimi, nyinyi mkapate wanaume. Wewe umekaa nyumbani unataka nini? Wewe umekaa nyumbani unataka nini? Wewe sio mzuri, wewe sio mzuri. Oleweni, yani nendeni mkatenge maisha yenu. Haya maisha ni ya kaka yenu. Kuuza, kutokuuza ni mimi hapa.
Ila kaka, hii haki sio ya peke yako. Kama wazazi wako na sisi pia ni wazazi wetu na sisi pia tuna haki. Kwa sababu mama yetu na baba yetu walivyofariki hajasema hii nyumba ni ya kwako peke yako.
Ngoja kuhusu.
Hata sisi pia tuna haki yetu kaka, usifanye hivyo.
Wewe nikuulize swali moja. Hivi sura hii sura kina shemeji haioni? Nakuuliza haya masikio ulivyotoboa toboa hereni hawakuoni? Na wewe?
Kaka, hivyo unadhani unaweza kuuza nyumba yetu mimi nikaolewe? Na hata ukinipangia si kwenda kuolewa huko, kwani wewe ndio unaenda kuishi na huyo mwanamume? Mimi si ndio nataka enda kuishi na mwanamume huyo?
Yaani unavyotoboa toboa sikio na pua mdogo wangu unataka nini? Si unataka kuolewa?
Sio kama nataka kuolewa, nataka urembo kaka.
Alafu kaka,
Nisikilize. Sio halafu kaka. Hapa kinachotakiwa ni kitu kimoja tu ambacho ni cha kufuata sheria na taratibu ambazo nimeziamua mimi. Kubali ni msikubali, nyumba nauza, na kubali ni msikubali, nyinyi lazima muolewe, niitwe mjomba. Haiwezekani kila siku tunakaa tuna banana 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 banana. Mwisho wa siku ni kitandani, kaa bibi na shina dada zako, na shina dada zako. Why? What is this?
mi kaka bwana sikubali, liwalo na liwe tu.
Ndio unaliwe wewe, naomba usinipande kichwani. Nitakuhamishia majini ya mizimu ya babu.
Haiwezekani kaka. Na hilo haliwezekaniki kaka.
Nahisi nimemaliza. Sina mjadala mwingine. Kama nimekosea kuwashirikisheni, naomba nifuate maamuzi kama ya mwanaume, kama ya baba mwenye nyumba. Ndio haya sasa. Baba mwenye nyumba nauza nyumba, nauza. Mlezi nauza nyumba usiku na mchana. Haiwezekani. Ni washirikisheni nyinyi afu naona kama mimi zezeta. Nitawapa shilingi 1000 ndo mgao.
Kaka, ndio shasema nyumba hii haiuzwi.
We, itauzwa. Labda mimi sio kapipi, tunakaa tuna banana banana sebule moja choki moja na dada zangu. Nakosa mpaka nafasi ya kumleta wifi yenu kweli? Is very bogasti. Karibu karibu, kuwa huru. Kuwa huru. Karibu, angalia mazingira kwanza, angalia mwenyewe, jiridhisha, fukai hapa tuzungumze. Yaani ni mazingira safi. Umeona? Ni mazingira safi kama nilivyokuelezea ndivyo alivyo. Chumba hii na hii, huu mlango huu una vyumba 6. Vyumba 6. Hii hapa ina vyumba 8. Njoo, njoo basi, njoo, njoo, njoo. Ni wadogo zangu walikuwa wanafanya usafi. Fanya usafi nini? Umeona? Sasa umeona hiyo wanasema kwamba nyumba ni choo. Nyumba ni choo. Kwa ndio hapa ofisini kwa lugha nyingine. Hii ofisi kubwa hii. Umeona huko nyuma? Huko kuna sehemu ya unaweza kujenga, ukamwagilia moyo, ukajenga ukatengeneza labda kama umeona kama wadogo zangu wamekata kuna nini? Majani ya maboga, Hapo nyuma. Sasa kama ulivyoona mazingira, siwezi kukuruhusu uingie ndani kwa sababu hujanipa cash cash money. Kwa hiyo inabidi unipe cash cash money, Afu ndo nikuonesha mazingira ndani bosi. Au unasemaje?
Haina shida, maana mazingira nishayaona ni mazuri, nimevutiwa nayo kwa sababu hapa kuna miti ya kivuli, ukikaa hapo fresh, machungwa unakula kama hivi. Safi, nimependa. Ila sasa katika ile pesa tuliongea milioni 100. Mimi kiukweli naomba hapo unipunguzie kidogo, maana da kiwanja hiki ni kidogo sana kwa huku mbele, sawa? Kwa hiyo hapa 80 mimi nakupa, unasemaje?
80?
Cash. Hata sasa hivi tunaenda kuandikishana, nakupa chako, unanipa changu, basi tunaachana hivyo.
Hiyo inatosha. Maana 80 huyu nikimpa milioni 5, yule milioni 5, mimi nabaki na 5, 7 milioni. Yes.
Kaka. Ina maana uko serious kwa unataka kuuza hii nyumba?
Hilo nao swali jibu.
Sikia nikwambie dada yangu, hapa umepoteza muda na unapoteza tu muda wako. Kama una kazi ya kufanya sawa, naomba uondoke.
We.
Hapa haiuziki nyumba wala kitoki kitu. Kiwanja kidogo sijui kikubwa chako.
Shika, shika, shika.
Dada nenda.
We. Nishakwambia mdogo wangu Feti, naomba usiniingilie kwenye maamuzi yangu.
Ndio tushakataa. Kiwanja hakiuzwi wala nyumba haiuzwi wala hamna kitu kinachotoka humu ndani. Ndio tushasema hatutaki, hatutaki basi.
Nyinyi. Feti, nini?
Hii nyumba haiuziki.
We. Mdogo wangu Feti, sijawahi kukupiga toka mama na baba waondoke duniani, wafariki dunia. Sijawahi kuna sana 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 makofi. Nitakulambalamba vibao wewe.
Kaka, hapa leo tutapigana. Naomba wewe mtu aondoke. Hapa nyumba haiuziki.
Hebu shika. Chukua, chukua kwanza.
Bosi, na waseti, na
Chukua kwanza.
Dada nenda, dada nenda.
wapangi.
Sasa mimi naona hii kazi imekuwa ni ngumu kidogo kwa sababu Ngoja.
Ngumu wapi bosi? Nisikilize na wapanga hawa si wadogo zangu.
Hamna. Mimi siwezi
Dada naomba uende tu, achana na huyu. Achana na huyu kabisa. Ni kama ni hiyo nyumba katafuta sehemu nyingine, lakini sio sehemu hii.
Mama,
Hapa hamna
Mkishaelewana na ndugu zako.
Ngoja, unanisikiliza mimi?
Nakwambia.
Unanisikiliza mimi, unasikiliza hawa?
Mimi nasikiliza pesa yangu. Ukishaelewana na ndugu zako utanitafuta. Kwa heri.
Huna hela. Msuani mkubwa. We maskini tu. Eti unawasikiza wadogo zangu. Wewe una hela. Nishakushtukia wewe. Bosi maskini wewe. Umekuja kuja na vingo vyako vinene vinene hivyo. Nikajua umekuja na mibunda, mipesa, maskini mkubwa.
Hebu share, mpe kampani. Bana, subscribe, Kapipi Comedy. Bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.
Kapipi Brands. Asante.